Chenye uwezekano wa kukifanya leo, basi kifanye leo, usingoje kesho. Taasisi ya Universal Polytechnic College imetoa mafunzo katika skuli mbalimbali kwa lengo la kuwakuza watoto katika elimu iliyo bora zaidi. Mkufunzi wa Early Childhood Education Mr. Shame Kombo Ali amewataka walimu kutokupuuza fursa za kimafunzo kwa lengo la kuwapa wanafunzi elimu ya kivitendo ili kufikia lengo la karne ya 21.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kujalia kukamilisha mafunzo haya ambayo ni mwendelezo wa mafunzo mengine ambayo huwa kawaida tunafanya kwa walimu wa private pamoja na skuli za jamii na serikali, walimu wa maandalizi msingi. Ni mkufunzi wa muda mrefu kabisa kwa kutoa mafunzo ya walimu katika ngazi zote hizi za maandalizi. Na hapa leo nimekuja kutoa mafunzo katika chuo cha Universal Polytechnic Vocation College, na hii ni mara yangu ya pili kushiriki kwenye mafunzo haya katika chuo hichi, na takriban kama sikosei ni zaidi ya skuli kama 55 ambazo tayari tushazifikia kwenye mafunzo haya, na ukiangalia hesabu yake wanafika hata walimu 150 mpaka 180 ambao tayari wameshapatia haya mafunzo. Lengo la kuanzisha mafunzo haya ni kuwajengea stadi, uwezo, maarifa na weledi ya walimu hususan katika hizi skuli za private ambao wengi wao wanakuwa hawapati nafasi ya kuweza kupata haya mafunzo mara kwa mara hadi pale labda unapokuja ile miradi. Ingawa tunashukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kiongozi wetu mkuu Dr. Hussein Ali Mwinyi na Wizara ya Elimu kuanzia baada ya kuja mabadiliko haya ya mtaala mpya imesaidia angalau walimu kupata mafunzo, lakini bado mafunzo ambayo wanayapata wao zaidi ni katika masuala ya mtaala mpya, utekelezaji wa mtaala mpya. Lakini sasa mafunzo haya sisi tumekita zaidi kuwajengea uwezo katika kuwapima watoto, lakini pia namna ya kuwafundisha watoto kwa kuzingatia skills ambazo zinatakiwa katika karne ya 21 za elimu, ambayo tunasema ni creativity, collaboration, critical thinking na communication skills. Hizi nne ndizo ambazo zinakwenda. Baada haya ndo lengo kubwa. Ninachopenda kuwashauri, nadhani hata kabla sijaanza mafunzo, kitu cha kwanza huwa naambia utayari, kwa sababu mwalimu ni sawa na bidhaa, na ubora wa mwalimu na bidhaa ya mwalimu ni mafunzo. Ili uwe mwalimu mzuri ni kuyafanyia kazi yale mafunzo, kwa sababu ndani ya mafunzo haya yanasaidia utekelezaji pia wa huo mtaala mpya wa huo competence based curriculum, kwa sababu hizo mbinu ambazo wanazitumia ndo dhana ya utekelezaji wa huo mtaala mpya.
Kwa upande wa walimu walioshiriki katika mafunzo hayo, wameishukuru taasisi hiyo kwa kuwapa elimu ya vitendo.
Kwa majina naitwa Hamadi Saidi Hamadi na ni mwalimu wa shule ya The Palm Academy ambayo inapatikana Tunguu. Vitu ambavyo mwanzo ambavyo nilikuwa sivijui, yani namna ya kuanza kuweza kuwa control wanafunzi wanapokuwa darasani, lakini tokea nilipokuja hapa leo nimeweza kwa kiasi kikubwa kuweza kuwa control wanafunzi wanapokuwa darasani. Ushauri wangu ambao tumepata mafunzo haya, tunahitajika twende tukaya practice huko mashuleni kwetu ili tuweze kuzalisha wanafunzi bora na vile vile tuweze kupata ufaulu wa juu katika shule zetu.
Kwa jina naitwa Sharifa Zahra Mbaru, ni mwalimu kutoka skuli ya Juba Islamic School iliyopo Fuoni Jitimai. Kwanza ningependa nimpongeze uongozi ambao umeandaa hili zoezi, kwa sababu walimu tumepata kuinua akili yetu juu ya mambo mbalimbali ambayo watoto tunatakiwa tuyafanye. Japo tulikuwa tunafanya, lakini kuna yale mengine yameongezeka zaidi. Kwa mfano, kuna zoezi lile la watoto kuwachangamsha akili, kuwafanya watoto kuibua ufahamu wao mbio mbio, kufikiria mambo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo zoezi lililofanyika leo, tunashukuru Mungu tumegain kitu kutoka kwa walimu wetu, na tunawaahidi kama tutafanyia kazi kama jinsi walivyotupatia kwetu. Hii inaweza nikasema ni mara ya kwanza, kwa sababu kwa uongozi tunakuwa tunatoka walimu nusu nusu, lakini kwa zoezi lililofanyika leo ninaweza nikasema ni skuli nzima ya Juba tumeshiriki hapa. Kwanza mimi naomba niwaibue katika usingizi mzito walolala, kwa sababu ni walimu wachache ambao wanaibuka na vipaji kama hivi, then huchaguliwa maskuli mbalimbali kwenda kushiriki au kupewa fursa ya kutoa mafunzo. Hivyo mimi nawahamasisha wasidharau mambo kama haya, kwa sababu tunapata mambo tofauti tofauti.
Takriban skuli 55 zimefikiwa kupatiwa mafunzo ya elimu ya vitendo. Kwa hakika miundombinu bora hutengenezwa kwa elimu bora. Nikiripoti kutoka VOP TV, mimi ni Nadia Hemed.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.